Tangu umefahamiana na Dotto Magari, tangu kipindi kile anaanza hajajulikana mpaka sasa hivi amejulikana na jina kubwa, ni kitu gani ambacho umemfanyia Dotto Magari kama wewe kama tajiri yake?
Yule si mshamba yule. So mimi nimefanya kikubwa kwa sababu kumfungulia dunia mtu ni kitu kikubwa. Mimi naambiaga siku zote mimi ndo nimefanya Dotto, nimefanya Dotto watu wamjue. Yeye alikuwa na maneno.
Unasemaje wanahabari?
Alikuwa na maneno.
Anasema kufungulia dunia ile
Tulia Dotto.
Umenifungulia dunia wapi? Tena wanahabari imekuwa vizuri.
Ngoja ndio.
Huyu tangu nianze kumtambulisha kwa watu wamjue, hajawahi kunipa chochote mpaka tunaumaliza mwaka. Yaani kwa usuda wangu angekuwa ananilipa mshahara saizi mimi nina nyumba zangu mbili kupitia hela za huyu. Lakini nyinyi labda mmwambie anipe hata chochote. Mimi sitaki hata nyumba ardhi, maana ina maneno nyumba yake. Anipe hata gari tubati lolote hapa. Leo muone moja zima langu. Leo la milioni 9, milioni 4 muone. Ndio mjue huyu analo mbaya.
kwa anakutumia vibaya.
Bila mimi nyinyi hata msingekuja hapa. Nyinyi simekuja baada ya kuniona hapa.
Eh.
Tajiri yako nani? Mbona mimi ndo kaambia huyu akucheka cheka kama nyani huyu. Halo dada.
Bwana, ngoja niwaambie, huyu ni msalamu, maneno tunatushinda, lakini ni kijana wangu anajua, najua wenyewe mnajua.
Eh. Eh.
Mimi ndo mtu wa kwanza kwa kupeleka maneno yake kwenye mitandao ya kijamii. Yeye alikuwa na maneno, ajui atawafikia vipi wa Tanzania. Sisi kazi yetu tumeifanya. Kilichobaki ni yeye tu arudishe shukrani. Lakini anadai sana.
Waambie ukweli wanahabari Issa.
Sasa mbona unalazimisha nikupe kitu Dotto?
Kwa hiyo Dotto Issa hajawahi kukufanyia kitu chochote.
Sikulazimishi unipe kitu. Alifanyia nini? Mimi ndo nimemfanyia mpaka kapata mikopo benki, kajenga nyumba, wateja wanakuja kubwa kubwa, watu kutoka maserikalini. Sasa ana wema gani? Hapo anakimbilia kuswali. Sasa ndo wale wale kama walikuwa wanapigana juzi leaders, watu wa Mombasa wanacheka cheka.
Isa, mbona maneno ya Dotto hayo?
Sasa unajua mzalamu na maneno ni sehemu yake, kwa hiyo hatuwezi kumshinda. Kwa maneno ikatushinda, lakini ni kijana wangu, tunamshukuru Mungu tunamaliza. Sasa tunaenda mwaka wa tatu toka tufungue, tunaanza mwaka wa tatu mwakani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata mafanikio makubwa sana sana sana. Ukiuliza kitu gani tumefanya katika miaka yote mitatu, sisi ndio tuna miaka ndio tunaenda kutafuta mwaka wa tatu Tambuu Motors, lakini imepokelewa mapokezi makubwa. Leo hii ukizungumzia Tambuu Motors, ukizungumza kokote wanajua hai ni Dar es Salaam wanauza magari. Kwa hiyo kwetu mimi nafurahi sana. Moja hii kubwa ni Mwenyezi Mungu, lakini pia ni maneno ya Dotto amefanya tufike mbali zaidi zaidi zaidi. Kwa hiyo kwangu ni mtu muhimu sana.
Okay. Sawa.
Disemba hii kunakuwa na sikukuu bwana, mwaka mpya na Christmas. Watu wengi kupenda kuwa na ndinga mpya, yaani hata kama mtu anamiliki gari huwa wanabadilisha. Labda Tambuu Motors kwa kipindi hiki mna ofa au mna namna mnafanya kumrahisishia yule mteja wenu ambaye sasa akafurahia sikukuu bwana, akiwa na hata bajeti yake fulani ya kitonga.
Sasa sisi kawaida yetu kila mwisho wa mwaka kwanza tunarudisha shukurani kwa washikaji zetu ambao wamefanya biashara na sisi mwaka mzima. Na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, moja ya mwaka ambao tumefanya vizuri sana ni huu. Ukiniuliza mwaka huu mmefanya nini, ambayo tumefanya vizuri sana. Tumepokelewa vizuri sana na watumiaji wa magari, lakini sio tu watumiaji, hata wale washikaji zetu. Kwa hiyo mwisho wa mwaka huu tuna mapunguzo mazuri sana. Tunahakikisha kila mtu anapata gari kwa bei yote ambayo anayo yeye. Kwa ni wao tuwakaribie Tambuu Motors. Tupo kipindi cha sikukuu za Christmas, washikaji zetu Wachaga. Kila sasa hata Mchaga, hata mshikaji unaenda mapumziko ya Disemba, wewe njoo hapa, lipa pesa, chukua gari, nenda kalitumie. Bei ni zile ambazo, yani bei unayoipata hapa hakuna dealers yoyote ambaye atakupa gari kwa bei hiyo. Gari ya milioni 20 unapata kwa milioni 17.
Tanzania nzima.
Hakuna. Fanya research kwa karibuni sana Tambuu Motors.
Niliona ile Benz EG uliweka kwa bei ya hasara.
Ya milioni 39 wapi utaipata? Iliuzwa saa 8 ya usiku. Hizo bei tunazipata kwetu. Kwa hiyo yote ni mwendelezo wa Disemba ile kwamba kila mtu anapata gari, lakini sio tu anapata gari, gari anapata gari nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa kwa huu utani wako wa Dotto na wewe, pengine kuna mtu anasema binadamu huwa vikombe vinagongana, sasa ni binadamu. Kuna namna watu wameshakuwazana maybe hapo mkaekana sawa the brothers.
Hatujawahi. Unajua mimi napenda utani na Dotto ni mtu wa utani. Na mimi nimempendea kwenye utani. Yaani mimi nimewatambulisha watu utani wake nilikuwa nautambulisha. Kwa hiyo hajawahi kukwazana, hatujawahi kukwazana kabisa. Alafu ni mtu ambaye Dotto hata kugombana naye sasa hivi kesho asubuhi kwanza hata hajui. Kwanza hajui kugombana. Yaani ukimwona anaanza kaongea anajua yuko serious, hamna mwenzako ana makuzi tu.
Kibiashara hamjawahi kubishana kidogo?
Hamna, kila kitu kiko sawa. So yaani pa tumbo limetoka na shinda hata mimi.
Haja kuzunguka mbuyu.
Hawezi. Hawezi.
Haja kutokea wana Dotto nataka je, maneno ya kiunafiki watu kukuletea kwamba Dotto anakuzungukia mbuyu.
Haja, hawezi. Hawezi. Ni mtu ambaye anaheshimu. Yaani ameambia maneno yake yale ya utani utani, lakini mtu ambaye anaheshimu sana.
Okay. Sawa. Tayari.
Tayari hiyo, tufanye interview nyingine.
Mali.